La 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 la.
Ah, la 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 la. Ah, naipenda hiyo la la, naipenda hiyo.
Simba Simba nafinya tumolopa na klosi na fisi na ndondoshe ya mfupa futa futa na Simba we
Ah, kama napiga nafinya tumolo pana na mdondoshe ya mfupa futa bawe
Wazee kama kaa.
kama kawaida.
kama kawaida.
Kwanza mnamaanisha nini kudia peku hapa?
Kuja peku tunamaanisha ushindi tosha kwa Simba katika ngao ya jamii leo.
Na hichi ni kitu gani ambacho umekishika mkononi?
Hii ni goli la mzungu hili.
Kwa hili ni goli la mzungu.
Ndiyo.
Kwa nini sasa kimekuwa hichi kidudu?
Kwa sababu yeye mweupe na sisi tumetumia dhamira kuwa ili kuwa jeupe.
Na wewe mzee Ungo unamaanisha nini?
Mimi namaanisha kuwa ushindi mmoja mkubwa sana. Nashukuru sana Watanzania leo tumeamka na afya njema sana kwa sababu ya jambo la Simba na Yanga. Na pia leo Simba anasema anakwenda kufanya kitu kimoja kikubwa sana kijawahi kwenda kutokea. Maana nilichokuja kugundua, tunatakiwa Simba kama Simba tumechukua ule mfumo unaitwa Pass Nation, Speed Wending and the wins the game ambao ndo tunakuja nao leo.
Sawa. Jinsi mlivyovaa kama vile ni waganga wa jadi au ni watabiri. Je, mnatabiri nini matokeo ya leo?
Kwa sababu sio waganga jadi, sisi ni mashetani wa Simba na hii ni jadi yetu. Kila mechi, kila msimu tupo na tupo hapa kwa ajili ya kufurahisha watu na kuonyesha kwamba sisi tuna kikosi kipana, kwamba sisi ni ushindi tosha, na tumekuja hapa kwa kazi moja tu. Leo Simba tunatabiri ushindi wa 2-1.
2-1.
2-1.
Isipotokea
Ziwa wana huo.
Isipotokea sisi tunadili na nini? Ligi ya mabingwa. Hatuna ujadi kwa sababu tuna kikosi kipana.
kwenye kwapa hapo naona kuna kibuyu na kining'iniza.
Hili ni goli la kwanza na goli la pili ni hili pindi.
Ni goli la kwanza hilo.
Ndiyo, hili ni goli la kwanza.
Je, hapa kichwani kwako tunaona umeweka vitu pini kama vile zina kutu. Yaani ume design hivi, umechukua manyoya ya kuku umeweka kwenye hiyo kama kofia. Unamaanisha nini?
Usiwe na wasiwasi, hii inamaanisha tosha. Hivi vyote tulivyo design ni magoli ya Simba tuliojumuisha tangu Simba kuanzishwa mpaka kufikia sasa, ndo tumepata hivi vitu. Ndio maana mmeona hivi tumetengeneza kwa ubunifu wa hali ya juu.
Unavyosema nyewe ni mashetani wa Simba, mnakuwa mnamaanisha kwamba kwenye mpira kuna ndumba zinatumika?
Nduma zipo zinatokea kwa sababu sisi ni wabora na ndio maana tumechaguliwa kwa kila msimu. Sisi tupo, hutukosi.
Naam.
Sawa, turudi kwenye kikosi chenu. Unaona kuna uimara gani leo kumzuia mchezaji wa Yanga kama Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki, Faisal Salum, Yacouba Sogne, Kambole na wengine?
Sasa hili swali hili kwa upande wetu nampa Doto wangu. Huyu ndo atamaliza kiupande hilo.
Hilo swali uliloniuliza kuhusu inakuwaje kuwaje kwamba Simba wanawazuia vipi hao wakali. Kuna ukuta wa Berlin. Watu nadhani ukuta wa Berlin unaujua na ndio unaokwenda kuwekwa leo pale na Simba Sports Club. Kuna ukuta wa Berlin, ukuta ambao hauvunjiki, haupitiki kirahisi rahisi. Leo unafanyika hapa kati Benjamin kwa Mkapa. Nadhani waliokuwa nyumbani bado hamjachelewa, mnaweza mkawahi pia.
Huo ukuta wa Berlin ndio watu wanataka kujua kwamba ni nani na nani hapo.
Stockholm kodi, natamani nitoe kodi lakini naomba niitoe kwa ufupi tu. Ukuta wa Berlin umesimamishwa kabisa na mtu imara. Inonga ujue sio mtoto mdogo, ni mkubwa mkubwa hasa. Na ndio maana leo hii akiwa yeye ndio msimamizi mkubwa wa kuzingatia ule ukuta wa Berlin usiyayuke kirahisi rahisi.
Mechi ya Simba na Yanga iliyopita jijini Mwanza mlifungwa goli ambako golini alikuwa amesimama Beno Kakolanya. Na leo za chini chini nimepata kwamba Aishi Manula hatakuwa mlinda goli leo. Unaonaje tena hii?
Mimi nadhani yapo haikutangaza kuwekwa rasmi, pengine tunataka tuje kuwashtua watu hivi. Wengi sana wamejua kwamba leo golini hata kuwepo Aishi Manula, lakini huwezi kujua ya Mungu mengi, pengine leo Aishi Manula ndo yupo. Hii mechi kubwa sana, na hata kama atakaa Beno, Beno sio mbaya, kwa sababu michezo inatokea. Kwenye michezo kuna sare, kufungwa na kushinda. Kwa maana yote inawezekana. Hata sisi pia kama leo kitokea tumefungwa, tutaumia kweli ndani ya nafsi zetu, lakini tunajua ndo mchezo, wenzetu wametuzidi point kidogo tu. Then tutakuja kubadilika na kufanya vitu vikubwa kabisa na kuja kuwashangaza watu. Hii michezo na utani wa jadi upo tu.
Mashabiki wanauliza nyie mbona mmefanana, ni mapacha?
Aswa.
Kama napiga nafinya tumolopa na klosi na fisi na mdondoshe ya mfupa futa futa na we.
Nafinya tumolo pa na close na fisi na mdondoshe ya mfupa futa. Futa mtangazaji we, umetisha baba.
Sisi ni mapacha.
Mimi Kulwa, huyu mwenzangu Doto, huyu nimempita lisaa hili limoja tu.
Doto moja
Mi uzazi wa kawaida mwenzangu, si unajua inatokea katika kibinadamu.
Kisu operation.
Shukrani sana Kulwa Madoto.
Asante sana, tuko pamoja.
Asante sana nini?
Hii nini na
AV Media.
AV Media.
AV Media.
One love wametisha sana.
One love, haipingwi.
Taifa hiyo.
If you wait long enough it will be good weather.
And we are the same, we'll be together.
Tuko pamoja.